Sisi Waislamu, Qur'ani ndiyo mwongozo wetu, lakini kama tulivyopata kusikia na kama ulivyopata kusikia mashaikh mbalimbali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi tulicho nacho, uteuzi wake Mwenyezi Mungu wa watu wanaomtii na kumheshimu Mwenyezi Mungu au kielelezo cha watu walio chini ya taa na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mimi na wewe. Qur'ani inaendelea kusema wama jaala alaikum fi dini min haraj. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakujalia katika dini tatizo lolote ikawa hakutoa maelezo na maelekezo jambo hilo lifanyiwe kazi namna gani. Tatizo letu huwa ni kutumia misamiati iliyomo katika Qur'ani na kuihamisha katika maisha yetu ya kila siku. Wama jaala alaikum fi dini min haraj, hakujalia katika dini tatizo la namna yote. Neno dini lipo kwenye Kiarabu, tumetohoa kama Waswahili dini, na ukiangalia kamusi ya Kiswahili inakuonyesha dini ni mahusiano kati ya mtu na muumba wake. Lakini la msingi kwa mafuhumu haya ya Qur'ani, wama jaala alaikum fi dini min haraj, hakujalia Mwenyezi Mungu, hakuweka katika utaratibu wa maisha lipo tatizo ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutoa maelezo hilo tatizo ufumbuzi wake ni jambo gani. Kwa hivyo ni wajibu wetu kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umakini, sio kukisoma tu, kukielewa kwa umakini kitabu hicho, sio kukisoma na kukielewa tu, bali kutumia maelekezo na maelekezo yake ili yaweze kutuletea tija katika maisha yetu.